Bwana huyu mwamba alikuwa ameketi kwenye uwanja wa mapambano, akaona kuna kitu kinang'aa, akaenda kukifuata, kumbe ilikuwa ni picha ya mwanamke, bibi dada mzuri kabisa, bibi dada huyu. Akaweka mfuko, basi akachukua ile picha, lakini ghafla tu wote walikufa kasoro yeye tu, naambiwa hakuamini macho yake. Punde si punde bomu lilipuka pale pale, ikaua wenzake watatu. Lakini jamaa akaja kugundua kwamba alipoenda kuokota ile picha ndio ilikuwa ipona pona yake, yaani huyu bimdada ilikuwa ni kama bahati yake, unaambiwa. Basi ile picha alikuwa anaichunguza vizuri, akaanza kuwauliza mpaka wenzake, bwana huyu dada unamjua? Unamfahamu huyu binti? E bwana unamjua? Ilitumia miezi mingi sana mpaka wenzake akaanza kumcheka, wakawa wanamtania sana kuhusu huyu bimdada. Basi yeye akawa anatembea nayo picha basi. Basi tena kwa upande wa pili ikatokea bomu nyingine ikalipua tena gari, na peke yake ndio akapona tena. Jamaa kuamini macho yake. Ikafika muda akaruhusiwa kwenda nyumbani, kama unavyoona hapo, akaruhusiwa kwenda nyumbani, akakutana na familia yake, akafika nyumbani kwa dada yake. Hapo alikuwa amemaliza mission, lakini akawa bado na kiwewe cha mabomu. Akisikia makelele ya mabomu anapata mshtuko. Hawa ni ndugu zake walikuwa wameenda kumjaribu kucheza naye, lakini akawa bado ana zile hasira na zile kumbukumbu mbaya za vitani. Ese, usipime. Kitu kilimuumiza sana mpaka dada yake naye akawa haelewi huyu jamaa ana shida gani kichwani. Akifikiria yale matukio yaliyokuwa yanamtokea na yule mwanamke, kwa nini picha yake inamsevu sana akiwa nayo mfukoni? Ah, kilimchanganya sana ese. Basi jamaa akaamua kuaga, kama unavyoona hapa, anamwambia dada yake kwa video, aliyopiga tu video akaondoka zake. Akamchukua mbwa wake tu akaondoka, aenda kujitafuta mwenye maisha mapya baada ya kumaliza mission. Unaambiwa lengo lake kuu ni kumtafuta yule bidada mwenye picha. Akawa analala msituni kama unavyoona, anatembea na mbwa wake kilomita nyingi, kilomita nyingi, anatafuta yule bidada kwenye picha. Sasa anaongozwa na ule mnara ambao aliuona kwenye picha bwana. Basi siku moja akafanikiwa bwana kukutana na huyu dada. Huyu dada alikuwa anafanya kazi kwenye baa, akawa anamshangaa, ndio huyu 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 nilikuwa namuona au ni mwingine? Ni huyu huyu. Lakini akajaribu kumuomba waongee. Ya bibi dada alikuwa yupo busy sana kipindi hiko, unaambiwa alikuwa na mama yake, lakini walikuwa na kazi ya kufundisha mbwa. Kuna mbwa alikuwa anamfundisha, alikuwa anashindwa kumfundisha. Jamaa akajielezea, mimi ni mwanajeshi, nimekuja hapa na kutafuta wewe, sijaja kwa ajili ya kutafuta kazi, bali nakutafuta wewe. Kuna maelezo naomba nikupatie unijulishe. Alikuwa anahitaji msaada, lakini bidada akawa hataki, anamwamini na alikuwa hapo anajua tu, huyu bwana labda anataka tu hela na ametembea umbali mwingi sana kujifuata nini huku, lakini jamaa akawa bado achoki kuongea naye, kumuomba. Basi yule dada alichoka, mwisho wa siku akaenda kumwambia mama yake amsaidie kumfukuza mshikaji. Mshikaji alikuwa ni veteran, ana ujuzi mwingi kama nilivyokuambia, anajua kufundisha mbwa. Yule bibi akampenda huyu jamaa kwa sababu mbwa alikuwa naye alikuwa na akili sana. Akasema bwana, basi tutakupa kazi utusaidie kufundisha mbwa ise, kama unavyo.